Hivi Saidi,
Naam.
tutaishi vipi katika hiki kijiji?
Zangu, hata mimi mwenyewe naliwazia hili swala. Hata sijui tutaishi vipi yani.
Saidi, sisi tumezaliwa kwenye hiki kijiji, ni waasisi wa hiki kijiji.
Kweli, ndio.
Eh? Wanakuwaje sisi tukose nafasi kumlinda mfalme waje achukue watu waliohamia juzi hapa kwenye kijiji chetu?
Haiwezekani kabisa hili swala.
Hii swala sio kweli Saidi.
Ndio.
Okay. Ila wewe sababu yote ni wewe. Kwa sababu wewe baba yako alikuwa ni kiongozi kwenye kijiji.
Mimi
Sasa yote tuyache, tunafanyaje?
yule tumfuate mfalme mwenyewe tumwambie hili swala.
Tufuate mfalme?
Au malkia.
Hey. Ndugu wangu, kwa mfalme hapana. Hata tuelewa sisi. Hapa uniambie tuwaongee na wazazi wetu, wao ndio waende wamfuate mfalme, wakaongee naye. Sisi hatuna mamlaka hayo.
Au nimfuate baba mimi nimwongelee swala.
Ya. Lakini kuna yule mlinzi wa Malkia, mimi ninamudu.
Mbona mudu?
Yaani tena yule, yani ninamudu vizuri.
Basi swala liko wepesi sana dili.
Mimi nitamfuata yule mlinzi wa Malkia, nitaongea naye kwa ukaribu, na wewe utaongea na baba yako.
Okay. Mimi nitazungumza na baba.
Lakini pia nitamtumia mtoto wa Bimai ambao dada yake ni Malkia.
Ndio.
Kwa nini tusifanikiwe?
Njia zipo wazi ziwe.
Wale lazima tuwatoe pale.
Unaona? Yaani swala liko wepesi sana hili swala.
Basi sawa.
Basi hamna shida.
Mimi ngoja niendelee na kurudisha bata huko.
Sawa, mimi basi mimi nenda ni zangu hivi.
Basi hamna shida, tuonane jioni.
Kwa hiyo haya, basi hamna shida. Hapo.